بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Rajab mwaka 1441، katika darsa ya kitabu Sharh as-Sunna للإمام المزني رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita قول المصنف رحمه الله: والخلق ميتون بآجالهم عند نفاد أرزاقهم وانقطاع آثارهم، ثم هم بعد الضغطة في القبور مساءلون، وبعد البلا منشورون، إلى آخر كلامه رحمه الله. تكسوما شرح الشيخ عبد الرزاق حفظه الله، tukafikia قول yake yasema: والعذاب في القبر على نوعين. Adhabu ya kaburini iko kwa namna mbili. Adhabun daimun mustamirun, kuna adhabu ya daima inayoendelea haisimami. Wayakunu hadha lilkafir, na adhabu hii ya kudumu ataadhibiwa nayo kafiri, kama qala Allah jalla fi ulah: النار يعرضون عليها غدوا وعشيا، أي باستمرار. Moto wataonyeshwa moto wa jahannam asubuhi na jioni, na hili ni jambo litaendelea. Wa yawma alqiyamati adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Na wapo katika wanaojinasibisha na Uislamu wanaokanusha adhab al-qabr, wanaosema kuwa hakuna kitu kama adhab al-qabr. Kwa nini? Sababu wasema tukimfukua maiti tumuona yuko vile vile, haonyeshwi kama amepigwa rungu, haonyeshwi kichwa chake kimepasuka pengine kwa kupigwa lile rungu, haonyeshi kadha wa kadha, mbona hatusikii sisi? Kwa hiyo ataka mpaka aone kwa macho ndiyo aamini. Na hawa ni aqlaniyun almu'tazila, wao wamekanusha uwepo wa adhabu ya kaburi. Na leo katika mapote ambao wametabanna itikadi chafu kama hii ni Hizbu Tahrir. Hizbu Tahrir wao wamekwenda katika kufuata mrengo huu wa kuwa hakuna kitu kama adhabu al-qabr, bali mtu akifa yupumzika pale, apumzika, asubiri kiyama kisimame. Kwa dalili gani? Wasema huoni maiti watakapofufuliwa watasema ya wailana man ba'athana min marqadina, walikuwa wamelala tu, hakuna chochote. Lakini la, maelezo ya wanaovyuoni ya hii aya ni kuwa ile adhabu ya akhira namna ilivyokuwa kubwa mpaka wataona kile walichokuwa wakiadhibiwa nacho makaburini ilikuwa ni kama mfano wa usingizi. Bimaana afadhali ile adhabu ya kaburi kuliko ile adhabu watakaoadhibiwa nayo kesho akhira. Na adhabu al-qabr kwa mfano wake wa karibu, ili uelewe mfano wake wa karibu, Allah ametupa mfano kama huu katika usingizi. Waweza kuwa watu wawili wamelala sehemu moja, mmoja akawa aota ndoto ya kumfurahisha mpaka waweza kumuona atabasamu huku amelala. Baba, mbona wacheka sana? Sema nilikuwa naota naoa, naye hajaoa. Akaanza kueleza raha kabisa, sikia raha. Na wewe uko pale ukumuona akioa, ukimuona kufanya kitu uko vile vile, sio? Na mwingine ubavuni pale atakuwa na jasho kwelikweli, ruka ruka tu, kuna nini baba? Ha, fadhali uniamsha. Una nini? Na utanapigwa mawe kwelikweli. Mambo yamechacha. Apiga mpaka ukelele, hey, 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 na yeye alala pale. Kisha akiamka kwamba nakubwa, lakini hiyo si ndoto tu. Kwa kuna uwezekano mtu akawa yuona vitu na wewe uko pale huoni, lakini yeye wahisi kama ni kweli, sio? Sasa huu ni mfano tu nasema. Si lazima umuone yule maiti apigwe, itakuwa iko wapi? Alladhina yu'minuna bilghaibi, ile ni ghaib. Na sisi tumepewa mtihani, tutaamini au hatutaamini. Ikiwa ni kuzungumzia mambo yanayoingia akilini, kuna mengi sana yamezungumzwa hayaingii katika akili zetu, mengi sana. Ikiwa ni hivyo, utasema kuwa vipi watu watafufuliwa wote waweko kwenye uwanja mmoja, watu wote? Haiwezekani. Kuanzia Adam mpaka mtu wa mwisho atakuwa watu wangapi hao? Haya, kataa pia watu watafufuliwa. Nyingine peponi ati kuna kila kitu, ukisema wataka hiki wapata, ukisema wataka hiki wapata, haingia akilini hiyo. Haya pia kataa pepo. Na motoni watu waadhibiwa kweli kweli, adhabu hii hakuna, haiwezekani. Haya, kataa na moto, utakataa mengi basi, utakataa mengi sana. Sasa tofauti ya kafiri na Muislamu, ya kwanza aliyoitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kuwa Quran ni hudan lilmuttaqin, akasema alladhina yu'minuna bilghaibi, wale wanaoamini ghaib. Sasa tofauti yetu sisi na wasiokuwa waumini ni kuwa sisi tuamini kila kilichozungumzwa katika Quran na sunna sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa itakuwa akili yetu haikubali, basi cha kwanza kutuhumiwa ni akili yetu, si Quran wala si sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuna adhabu ya kaburi yenye kuendelea. Hii ni aina ya kwanza. Wa adhabun munqati'un ala qadri al-ma'siyah, na kuna adhabu ambayo itakatika kwa kadri ya makosa aliyoyafanya mja. وهذا لعصاة أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Na adhabu hii ni kwa wale waliofanya maasi katika ummati Muhammad, Waislamu. Liqawlihi innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabirin, ay annahuma la yu'adhabani fi amrin yashuqqu tarkuhu. Mtume sallama alipita kwenye kaburi la watu wawili akasema hakika hao wawili waadhibiwa. Na hadithi hii iko katika Bukhari na Muslim. Na pamoja na hayo Mu'tazila bado wakanusha kuna adhabu al-qabr. Hii hadithi katika Bukhari na Muslim. Mtume sallama asema hakika hao wawili waadhibiwa, na wala hawaadhibiwi kwa jambo kubwa, bimaana hawaadhibiwi kwa jambo ambalo ni zito kuliwacha. Mmoja alikuwa hajizuii na mkojo kumchefua, na mwingine alikuwa akieneza umbea, yamshi bin namima, aeneza umbea baina ya watu. Ni mambo ambayo mtu aweza kuyawacha, Akiingia katika kujisaidia haja ndogo kwa mfano, ahakikishe kuwa atajisafisha sawa sawa na akidhi haja yake kwa njia nzuri, ili haja ndogo isimregelee. Na ya nini kutafuta umbea mambo ya watu? Kwa ni mambo ambayo mtu aweza kuyawacha, lakini wao wakayafanya ikawa ni sababu ya wao kufanya nini? Kuadhibiwa. والعذاب والنعيم في القبر يقع على الأرواح والأبدان. Na adhabu na neema, manake kuna starehe pia ndani ya kaburi kwa yule ambaye ni mwema. Hivi vitu viwili hutokea kwa roho na kiwiliwili cha mwanadamu. Wayashmalu kulla man huwa mustahiquhu, na hapa yaingia wote wanaostahiki, sawa qubira au ihtaraqa au ghariqa, iwe sawa amezikwa kwenye kaburi au amechomeka mpaka akawa majivu au amezama na kufa maji, wote hawa haya yatawapata. Kwa mtu asema, lakini kwa mfano mtu anchomeka akawa majivu, sasa itakuwaje hiyo? Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah ni mweza wa kila kitu. Tayeb, mbona hapa imezungumzwa kuhusu kaburi? Wa inma udhifa lilqabri bi'tibari al-asl wal-ghalib, kwa sababu asl na mara nyingi mtu uzikwa kwenye kaburi, ndio maana ikanasibishwa ya adhabu na naim na nini na kabri. So mara nyingi huwa mtu anapozikwa huzikwa kaburini, mtu hazikwi kutupwa kwenye maji. Wako katika kufar ambao maiti zao wachoma, maiti zao wachoma daima wao. Lakini je, ndio asli ya binadamu vile ufanye? La, asli binadamu wao huzikana. Ndio maana hii adhabu ikawa izungumziwa kuhusu nini? Kabr. Lakini wote maadamu amekufa, yale yanayompata maiti yatampata maiti yote mwingine. Qawluhu wa ba'da albila manshurun ay mab'uthun, baada ya kuoza na kuchanika ule mwili na kuwa mchanga, watafufuliwa siku ya kiyama. فبعد أن تبلى أجسامهم وينفخ بالصور تشق قبورهم ويحييهم الله سبحانه وتعالى. Baada ya kuoza miili yao litapulizwa baragumu, makaburi yao yatapasuka na Allah atawahuisha na kuwatoa kwenye makaburi yao. Na siku watakapotoka, Allah ameeleza namna watakavyotoka wanadamu kutoka katika makaburi yao. Sema yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth, siku hiyo watu watakuwa kama nondo, nzige wale waliozagaa kila mahali. Nafikiri mwaona leo katika mahabari wale nzige wanavovamia katika sehemu mbalimbali mashambani, namna wanavuruka mpaka wakawa mfano wa kiwingu, kila mmoja elekea upande wake. Basi ile ni sura ndogo hivi waletewa wewe ya namna watu watakavyofufuliwa siku ya kiyama, ule wingi wa wale watu, namna watakavyotoka, mtu akitoka akimbia, vile ndivyo watu watakavyofufuliwa siku ya kiyama. Wengi tu watu watakuwa wakitembea na kukimbia, fadhaiko kubwa sana litapatikana siku hiyo. Kama qala ta'ala, thumma amatahu faaqbara, kisha akamfisha na kumtia kaburini. Thumma idha shaa anshara, kisha siku anapotaka yeye atamfufua na kumtoa kaburini. Qawluhu wa yawma alqiyamati ila rabbihim mahshurun, na siku ya kiyama kwa Mola wao mlezi watakusanywa. Alhashru fi lughati huwa aljam'u, kule kukusanywa. Walmuradu, na hapa makusudio jam' Ajza al-insan ba'da tafarruqiha, ni kule kukusanywa vipande vipande vya mwanadamu ikiwa viliingia katika mchanga na wapi, vitakusanywa baada ya kufarikiana. Wa ihya'uhu fi dhalika al-maw'id, na kumhuisha katika ile siku aliyoahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuhsharu an-nasu ala sa'idin wahidin hufatan uratan ghurla, watu wote watafufuliwa katika uwanja mmoja, hufatan bila viatu, uratan wakiwa uchi, ghurla hawajatairiwa. Watadnu minhum ash-shamsu hatta takuna bimiqdari milin, na jua litakuja karibu kiasi cha mil. Na mil wamekhtalifiana wanaovioni ni masafa ya maili au ni masafa ya mil, yani katika mikhal, kile chombo cha wanja, mwaita wanja unaopakwa machoni, wanja, kile chuma cha wanja kile kidogo na ukitia ndani ya wanja mkatoa mkatia kwenye macho, kile pia huitwa mili. Kwa hivyo pia hii ni katika tafsiri ya wanaovyuoni kuwa jua litakuwa kiasi hicho, namna litakavyokuwa karibu na watu. Wacha mili sahihi, kule jua liliko, kule jua liliko hapa sisi tusoma, mimi namwagika na jasho hapa, na hapa litupigi jua, namna lilivyokuwa na joto. Lau kama litaletwa lile jua kilomita 1 tu juu yetu, nani anaweza kuishi katika hii ardhi? Nani anaweza kuishi? Sasa fikiria wewe siku ya kiyama lile jua litakavyokuwa karibu sana. Wayakunu an-nas ala qadri a'malihim fil araq, na watu watakuwa kwa kadri ya amali zao katika jasho. Kuna yule ambaye jasho litafika katika jicho lake la miguu, kuna wengine kwenye magoti, kuna wengine kiunoni, kuna wengine majasho yatakuwa katika mdomo, yani kama yuwazama katika jasho. Haya, tumia akili yako, sema jasho likitoka si litamwagika hivi? Sasa itakuwaje kila mtu ana jasho lake? Utaliona siku hiyo, na hayo maneno yako utaliona hilo jasho huwa vipi? Utaliona siku hiyo, siku ya kiyama. Lakini sisi tusema tuamini kwa kuwa aliyetueleza ni as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam, aliyetueleza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq, mkweli anayeaminiwa kwa yale anayosema, na hatuna shaka na hili. Illa man asama Allah, isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuwahifadhi na kuepusha na haya. Kasab'ati alladhina yudhilluhum Allah yawma la dhilla illa dhilluhu, kama wale watu aina saba ambao Allah atawaweka katika kivuli atakachokiumba siku hiyo, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli hicho. Walan yafuta hadha almawqif alazim ahadun, na hakuna mtu yoyote atapitwa na kisimamo kikubwa hiki, hakuna atakayepitwa. Qala Allah jalla fi ula, wa yawma nusayyiru aljibali, na siku ambayo tutayaondoa majabali, majabali yataondoka mahala pake. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, sufi ile ikipasuliwa ikianza kutoka kweli yaweza kujizuia na upepo? Basi siku hiyo majabali yatakuwa kama mfano wa sufi iliyofuchuliwa, bimaana yote yataondoka mahala pake. Watara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra as-sahab, jabali yaliondoka mahali pake. Sasa hii aya yaeleza siku ya kiyama namna majabali yatakavyokuwa yenye kurushwa na upepo na kuondoka mahala pake. Ikiwa ni akili yako ya leo utasemaje? Yawezekana majabali kutupwa na upepo kweli? Lakini yule aliyeyaumba akayapa ule uzito unaoona siku hiyo atayafanya yawe kama mfano wa Pamba au mfano wa sufi inayotupwa na upepo. Na hii aya watara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra as-sahab haizungumzii kuzunguka kwa ardhi. Na kuna watu wasema ushahidi huko kuwa ardhi yazunguka. Upi huo? Wa hiya tamurru marra as-sahab sun'a Allah, wana majabali yaenda kama mfano wa mawingu. Hii aya yazungumzia kiyama, haizungumzii hapa. Wala ardhi haizunguki wala haiendi, iko pale pale. Hata kama mwalimu wako wa jiografia anakuambia hivyo, mrongo. Alikuwepo yakaiona kizunguka. Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah yumsiku as-samawati wal arda an tazula, Allah azizuia mbingu na ardhi zisiondoke mahala pake, ziko pale pale. Bali amejalia hayo majabali ni autad, ni vigingi vinavyozuia hii ardhi. Kinachotembea nini? Washamsu tajri limustaqarrin laha. Baada ya miaka mingi kudanganywa, eti sasa ndio wamevumbua kuwa kumbe ardhi haitembei, inaotembea ni jua. Haya, tafuteni tena kusema kuwa hii ilikuwa julikana bwana tangu mwanzo. Watu wa science na Quran. Ikibadilika fikra ya watu, na pia aya lazima azibadilishe. Ilikuwaje zile nyingine mlikuwa mkitumia mkisema ardhi yatembea, mbona leo mbadilika? Watu waona ilmu kubwa ile. Shekhe, ilmu ya science ni jitihadi ya binadamu, aweza kupata, aweza kukosa. Kwa usitie aya za Allah ukasema hii nitajwa hapa. Aya baada ya masiku kwa vumbuliwa mashini yasemekana kwa yule mwanasayansi alikosea. Sasa na ile aya hii vipi tutasemaje? Walivyosema wamefika mwezini, watu wakasema ya ma'shara al-jinni wal-ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal-ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Hii aya yasema watu waweza kufika mwezini. Aya zungumzia kiyama. Fabiayi ala'i rabbikuma tukadhiban yursalu alaykuma shuwadhun min narin wa nuhasun fala tantasiran. Aya yazungumzia kiyama, ikatiwa lazima iwe. Haya, imedhihirika kuwa kumbe waongo hawakufika mwezini, na kama wa kweli kila siku wangelikuwa waenda. Ni uongo, hawakufika. Hili jambo lajulikana. Kuna documentary waliitoa kuonyesha uongo wa hili jambo. Hatuambieni Waislamu hiyo aya itakuwa imesema uongo. La, hao waliolazimisha kuwa hii aya maana yake ni hivyo ndio warongo. Turudi hapa. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم, utaiona ardhi tambarare kabisa haina kitu, tukawakusanya. Falam nughadir minhum ahada, hatutambakisha yoyote, wote watakuja siku hiyo. Qawluhu walada al-ardhi alayhim muhasabun. Allahu almusta'an. Kuanzia hapo insha Allah tutasoma baada salat al-asr insha Allah. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.